Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na Bin Justin KS kwa mara nyingine tena tumekutana, mzee wa Afro East Flavor AEF. Tutakwenda kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na mambo yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Make sure una subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV 42101, na vile vile follow page yetu ya Instagram itoe Kaka Jambazi TV. Make sure una subscribe hapo. So ni aje?
Eba ni fresh ndugu yangu, fresh.
Mambo anasemaje?
Ah, unyama mwingi.
Mzuka.
Mzuka.
Tumekutana tena sasa.
Tumekutana kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena sana. Long time sana eti.
Ah, niko proud sana.
Na muda mrefu sana tujafanya exclusive au interview moja kali sana tujaka.
Exactly.
Vipi lakini mambo anasemaje?
Ah, bwana sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
AEF.
EP. Natakiwa malizie AEF EP.
AEF EP. Ah, okay. So tuanzie kwanza hapo kwa AEF EP. Kwa nini uliamua kuja na AEF EP?
Yeah, actually mimi naweza kusema kwamba kwanza nashukuru sana kwa uwepo wako. Kwa mara nyingine tena tumekutana, nafikiri ni I think mwaka hivi mzee wangu.
Yes. Mwaka ya.
Mwaka hatujafanya exclusive. Nafarijika sana bro.
Aha.
Na actually naweza kusema kwamba nakupongeza kwa kazi kubwa sana unayoifanya Kaka Jambazi.
Asante.
Mimi sikwagi mnafiki bro.
Ndio.
Mimi nakupongeza sana kwa hatua kubwa ambayo unaifanya. Ulipoanzia 2022 mpaka sasa hivi nafikiri ni almost 2 years kama sijakosea.
Yeah.
Unafanya vizuri sana. Naweza kusema kwamba Kaka Jambazi yani ni favorite TV yangu kabisa.
Ishakuwa 3 years. Oh, kumbe asante sana.
Na ni TV yangu pendwa sana, ambayo naifuatilia sana, naikubali.
Asante sana bwana Simba.
Yani ni TV namba 1 kwa upande wangu mimi binafsi.
Ah, ndugu yangu.
Wewe hapo ni mtazamo wangu yani. Yani hapo ni mtazamo wangu ndugu yangu.
Amna TV zote, TV zote zinafanya vizuri mzee.
Sawa, naelewa kama TV zote zinafanya vizuri, lakini pia nakupongeza sana kwa hatua ambayo unaifanya, na pia TV zingine ambazo huwa zinafanya kazi nakupongeza, lakini actually nakupongeza sana mzee wangu, napambana sana.
Yeah. Asante.
For now yanaanza kuona mbali sana.
Asante sana.
Nafikiri after 1 year, 2 years utafika mbali sana bro. Keep going.
Kweli, asante sana.
Yes. Kwa nini AF?
Asante sana. Yes.
Kwa sababu kwanza naweza kusema kwamba ni EP yangu ya kwanza kuifanya kwenye career yangu ya muziki.
Ndio.
Yaani unajua sisi tunapofanya matukio yetu
Ndio.
inatakiwa tu tunafanya vitu ambavyo kidogo vinaeleweka kwenye jamii.
Naam.
Nimekuja nimefanya AF EP kwa sababu ya kwanza kuja kuonesha watu kama uwezo wa kuimba tunao. Japokuwa sio kila mtu ambaye atakubali, lakini tunataka kujaribu kuonesha jamii uwezo wa kuimba sisi wasanii au mimi Bin Justin ninao.
Ndio.
Ya ndio maana kuwa nimeamua kwanza nije na EP ambaye na mikwaju zaidi ya 20. Mimi
Mikwaju zaidi ya 20.
nakwambia ukweli mzee wangu.
Ah, kweli ndugu yako.
Yaani ina mambo mengi.
Kwa jamani, kama unavyosikia hapo Bin Justin anasema kwamba mikwaju zaidi ya 20. Na kwanza kabla hatujaingia kwanza kwenye masuala ya mikwaju, nikiwa na maana kwamba track list, mikwaju, msije mkasema labda ni kiuniuni nini, ni nikiwa na maana kwamba track list ya nyimbo ambazo zitakazokuwa kwenye EP yake ni kwamba ni 20. Kwa hiyo kabla hatujaingia huko kwanza kwenye track list, kwa nini uliita jina la Afro East Flavor jina la EP?
Vizuri sana. Hilo swali nilikuwa nitafuta sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa kuniuliza hilo swali.
Ndio.
Kwanza itambulike kwamba muziki ambao tunaifanya, unajua sehemu yote ile ambao unaishi, hata wachezaji hao, kuna wakati utakuta kuna wa Brazil wanakwenda Brazil, wa Espanyol wanakwenda Hispania kuchezea timu yao, wa Kongomani wanarudia Kongo kwenda kucheza.
Ndio. Naam.
Sisi tuliona kwamba muziki ambao tunafanya sasa hivi hapa Marekani unaweza kuzingatiwa kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Yaani umeshakuwa mkubwa, una maintain, unafanya vizuri.
Ndio.
Tukasema why tusitengeneze jina? Kwa nini wa Nigeria wanafanya muziki wao ambao unaitwa muziki gani ule?
Afrobeat.
Afrobeat. Wa Bongo Flava, wa Tanzania wanafanya Bongo Flava.
Bongo Flava, ndio.
Why sisi tutengeneze jina ya kwetu? Kwa nini tutumie jina ya Bongo Flava wakati sisi hatuimbi Bongo Flava mzee wangu? Kwa hiyo Afro East Flavor ndo jina ambalo linabeba mziki wa hapa diaspora. Nikimaanisha kwamba mziki wa hapa diaspora USA, Canada pamoja na UK, sijui wapi, yani ina maana diaspora nzima.
Yes.
Ndio muziki wetu unautambulika kwa jina la Afro East Flavor. Ina maana ile Afro, ile A inabeba kama Africa. Ile East sisi tumetoka sana wa Afrika ndugu yangu, tudanganye, tumetoka sana East Africa.
Ndio.
Ukiangalia sasa hivi Tanzania, wengi sana tumetoka Tanzania bro. Kenya, Uganda, nini nini.
Zote zipo East hizo.
Yeah. Kwa hiyo tukaamua tufanye muziki wetu uwe unaitwa muziki wa Afro East Flavor. Ndio maana
Yaani muziki wa East kutokea Afrika East kule.
yani muziki wa Afrika ambao unatambulisha East Africa na flavor na vitu kama hivyo.
East Africa, yani ikiwemo Bongo Flava nini vyote viko mle ndani.
Kwa sababu unajua ukiangalia ni ile flavor tuweka ni ladha, kwa sababu kuna wakati tunaweka kibembe. Unasikia kibembe hauwezi kusema eti labda ni bongo flavor au ni afrobeat. Kwa hiyo ni kama tu ladha tu ya muziki tu wowote. Unaweza kaweka Kiingereza, unaweza kaweka Kiswahili, unaweza kaweka kibembe.
Ndio.
Kwa maana ina maana ile flavor, ile Afro East flavor inabeba kila kitu.
Kila kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba ile East inabeba yani East Africa Bongo Flava nini, yani chochote kile ambacho kipo pale.
East Africa. Yes. Kila kitu. Yeah. Yaani ndio kichwa cha habari.
Yani wakina, yani hata zile nyimbo za wakina Bellamy zile zote zipo humo ndani kwa sababu zipo ni East.
Zote zipo kwenye East, zote zimeingizwa.
Kongo sasa hivi imekuwa East, si ndio?
Exactly. Yeah, ndio.
Nafikiri hapo ndo nimeelewa sasa. Na kwa nini Bin Justin wewe ndo umeanzisha kuweka hilo jina la Afro East Flavor kwenye mfano kama hivyo kwenye EP yako? Kwa nini hawe Bin Justin ndo umeanzisha hicho kitu? Ina maana wewe ndo unakikazania sana au vipi?
Nafikiria kwamba upeo wa kufikiria Mungu hajatuweka sisi wote tuna upeo wa kufikiria ndugu yangu. Kila mtu anakuwa na upeo wake wa kufikiria. Lakini ni mimi nilivyoanzisha kuita EP yangu Afro East Flavor, yani AEF, ile AEF tunafupisha. Maana wengine sawa hawajui kama AEF inamaanisha nini. Kwa hiyo nilifikiria kwamba okay, tumeshatengeneza jina letu la Afro East Flavor, why nisiite hii EP yangu ambayo naiandaa Afro East Flavor? Na wakati bado ndio kwanza tupo kwenye ukurasa wa kutambulisha muziki wetu kwenye jamii.
Yes sir.
Maana sio kila mtu ambaye Marekani ambaye ukimwambia niwekee kwa ngoma za Afro East Flavor, maybe labda ajue, lakini kupitia EP anasema atajifunza, atajiuliza why AEF?
Yep.
Nini maana Afro East Flavor? Kwa hiyo nafikiri kwenye EP hiyo wengi sana watajifunza. That's why nikaamua acha niweke kwanza hiyo tuondoke nayo.
Nikukumbushe kidogo kama mwaka mmoja uliopita ulisema kwamba unakuja na album, na kwenye hiyo albamu ulikuwa unalipa jina la Lips Lion kama sijakosea.
Ndio.
Ulikuwa unaipa jina la Lips Lion hivi. Na sasa kwa nini ukabadili kutoka kwenye Afro East Flavor na ile Lips Lion? Kwa nini ile Lips Lion? Sijui, si ndio nipo sahihi?
Yes, Lips Lion.
Yeah, Lips Lion, kwa nini hujaweka Lips Lion?
Albamu ya Lips Lion ipo lakini ilikuwa bado haijakamilika kiivo.
Ndio.
Naweza kusema kukamilika kiivo ni kwamba upande wa production. Unajua unapotoa albamu mzee wangu, albamu sio kama EP. Albamu ni kitu ambacho kwanza kina gharama kubwa.
Naam.
Na kipindi kile nafikiri nilikuwa nipo vizuri, lakini kuna watu fulani ambao wali ni disappoint, ikashindikana ile EP, I mean ile album yangu kutoka.
Ndio.
Na ndio maana niliona siwezi katoa album ya kitoto.
Ndio.
Sijui niliko nyumbani tu mkazi, album imetoka. Album inatakiwa maandalizi, promotion ya kutosha, yaani inatakiwa na hela kweli kweli.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao kidogo wameingiza mjini kidogo, basi nikaona kwa hakika hapa jamaa ameingiza mjini kidogo, hata mimi niachane nayo.
Yes. Sasa wewe ngoja kwanza. Unajua mpaka mtu anafikia kuposti track list ina maana kwamba ngoma zote zimekamilika. Kwa hiyo ina maana wewe ulitupiga pale.
Amna, sio kwamba eti labda nimewapiga.
Sasa kwa nini umesema kwamba kuna ngoma baadhi zilikuwa hazijakamilika na ulikuwa ushaweka track list? Ina maana hapo umetupiga kidogo.
Ndio maana nimekuambia kwamba ngoma zote zilikuwa zipo tayari, lakini tunaitwa vipi? Unaweza kuwa na ngoma zote tayari.
Lakini ulisema kwamba kuna zimoja zilikuwa bado hazijakamilika, lakini sio kauli yako.
Nisikize. Si ndio hivyo, ndio maana nakwambia hivi.
Ndio.
Kuna watu kidogo wameingiza mjini. Unasikia, sijui unaelewa.
Kauli yako umesema kwamba kuna ngoma zilikuwa bado hazijakamilika.
Amna. Sasa unajua nikisema kwamba kukamilika ni kwamba production, unajua hadi mtu achi album ina maana kila kitu kimeshakuwa completed. Naweza kuwa na ngoma zote 20 hapa.
Ndio.
Zipo kwenye simu yangu. Sasa tunaitoa vipi hiyo albamu? Kwa hiyo kunatakiwa kuwe promotion ya kutosha, kuwe hela, kuwe miundombinu, sijui mambo kama hayo, lakini hiyo miundombinu ndio kidogo ambayo ilisumbua, ndio ikawa hivyo.
Sasa inakuwaje kwenye ulikuwa bado wewe unatengeneza album, ulikuwa hujawekea budget labda ya sasa nini ambacho kilifelisha?
Budget ilikuwa ipo.
Labda ndio tuweke wazi.
Budget ni kwamba budget ilikuwa ipo. Yaani ilikuwa ipo kabisa kama kawaida, lakini kuna watu ambao wameingiza mjini kidogo. Ila hao watu sitaki kuwa mention kwa sababu nitawapatia kiki mzee.
Wakina nani? Sasa ndio tunataka tujue ni wakina nani, labda kwenye upande wa muziki au ni management au nini?
Upande wa music. Unajua nafikiri kipindi kile nilikuwa niko na Watu ambao wanasimamia walikuwa watu wangapi? Watu watatu.
Ambao
Nafikiri hao ndo 70% au 75% ndo watu ambao wamefelisha albamu yangu kutoka kuanzia mwaka ule.
kwa ina maana kwa upande wa nyuma yako management.
Yaani na ndio maana watu wote wapiga chini. Unajua mimi sitaki mchezo mzee. Kwenye hizi kazi niwapiga chini kabisa.
Exclusive hiyo. Kwa hiyo kina Raji ni si kwa sababu Raji ni ndo manager ambaye anajulikana sana official, kuna labda wengine wako back back, lakini si ndo alikuwa anatambulika kwamba manager Bin Justin.
Raji sio manager wangu. Ndio maana nakwambia jamii ilikuwa inajua kama yeye ndio manager wa Bin Justin, lakini Raji
Sio kwamba jamii ilikuwa najua, wewe mwenyewe ulikuwa unasema kwamba manager wangu Raji.
najua hilo. Nilikuwa na introduce hilo before sana, lakini Raji sio manager wangu. Sio anaelewa.
Alishawahi kuwa manager wako?
Alishawahi kuwa manager wangu, lakini for now no, yes, yani sio manager wangu kiukweli.
Kwa nini?
Nafikiria issue ya Raji nitaifunguka kwa leo kama utanipatia ruksa nizungumzie.
Hebu tuambie kidogo, muda upo.
For now nafikiri mimi sitaki kuongea sana. Nataka kusema kwamba sasa hivi mashabiki wa Gapa Production, mashabiki wa Bin Justin,
Naam. Naam, hebu waambie watu.
mashabiki wa Bin Justin, mashabiki wa Gapa Production, Raji sio meneja wangu. Gapa Production sasa hivi nilikuwa na management mpya ambayo imesimamia mchakato wa AEF EP na yani hatari sana mzee wangu.
Naona wamekuja makali sana eh? Wanaua.
Kwa hiyo ina maana kwenye mziki management yako ilikuwa mbovu. Sijui kama wakiwa watu labda ambao hawajielewi kwa namna moja au nyingine bro, haufiki popote mzee wangu. Kwa sababu hautaweza kuwe mwenyewe, sijui ushoot video, utafute vixen, sijui ufanye hivi madance, huwezi ndugu yangu. Kwa connection gani ulionayo wewe kama wewe. Kwa hiyo nafikiria kama unajua kuna vitu vingine yani sitaki hata kuviachia hapo. Unajua sometimes labda nikiongea, sasa unaona sasa anaanza kunizungumzia hivi. Lakini nikwambie kwamba sasa hivi mimi sina Raji kama walivyokuwa nafahamu kwa wakati ule.
Ngoja kwanza, na ukaribu we na Raji uko vipi, umekaje kwanza?
Sasa hivi ni mdogo wangu, ni mdogo wangu.
Ukaribu uko vipi?
Ni mdogo wangu kama nilivyokuambia, ni mdogo wangu kwenye nafikiri kwenye mambo yangu ya kifamilia naweza kumshirikisha kwa sababu ni mdogo wangu, ni familia.
Sawa, najua kwamba ni mdogo wako lakini ukaribu.
Lakini sio masuala ya kimuziki. Masuala ya kifamilia tu ya kawaida, sijui bwana kuna sumbi, tuna pull up.
Ndio. Msimba.
Sijui kuna nini?
Yeah.
Tuna pull up, lakini masuala ya kimuziki hapana.
So uliona labda mapungufu gani kwenye management yako mpaka ukaamua kubadilisha manager mpya?
Unajua mimi ni msanii ambaye natarajia kufanya vizuri au nataka kufika mbali zaidi. Sitaki tu niishie tu hapo kwa Babondo. Amna. Mimi naangalia sana mbali bro, japokuwa tunaimba nyimbo zetu za asili nini, lakini tuna target zetu ambazo sisi wenyewe tunazitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoona kwamba kuna upande mmoja ambao unahisi kwamba huu upande unautegemea kwa 60%, nikiona huu upande wa 60% unalala, basi mimi nakupiga chini mzee, kwa sababu mimi msanii niko pale kwa 40% kwa kufanya connection zangu za kazi.
Ndio.
Mimi nina access ya kufanya kweli, lakini manager play part yako kama manager.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana Gapa Production taasisi kama taasisi tulikaa chini tukaona hapana, hao watu ambao tunafanya nao kazi tukiendelea nao huenda maybe hata hizi interviews tutakuwa tunazikosa.
Ndio.
Sijui anaelewa mzee wangu.
Kweli kabisa.
Mimi nakwambia ukweli bro.
Yeah.
Mimi waga sinaga snitch, sijui na unaongea sijui maneno ya kubanabana vitu.
Naam.
Hapana, mimi napenda tu kuongea tu kweli. Nafikiria kwamba niliona kwamba siwezi nikaendelea na watu ambao kidogo our focus in deep.
Ndio.
Yeah, that's how nikaona acha nitafute watu ambao kidogo wanapenda ile kazi, wana push, wanajitolea kwa ajili yangu hata kwa asilimia hata 45 angalau ni fresh.
Ndio, ndio.
Najua mazingira ya Marekani mambo ni mengi mzee wangu.
Naam.
Lakini tunaamua tu iwe hivyo.
So kwa hao managers wapya ambao umesema kwamba ulisema ni wapya, ni wengi kama wangapi hivi?
Yes, ni wengi, ni tuseme official ni watatu, mmoja ni Gapa Production. Ina maana kuna management Bin Justin ambaye nisimamia mimi ni watatu. Alafu kuna upande wa Gapa Production kuna mmoja. Nafikiri kesho Friday nilikuwa na interview na Gapa TV, nafikiri nitawish pia kaka Jambazi iwepo tufanye exclusive kesho, kwa sababu kesho atakuwa hapa nyumbani.
So ndo unakuja kuwatambulisha au inakuwaje?
Tunakuja ku introduce kwa sababu tuliona hatuwezi ku introduce after EP, tuliona tu introduce before EP, maana kuna vitu vingine ambavyo wao watahusika zaidi sana kama management, kwa sababu watu wengi hawajui.
Ndio.
Mimi nasema kaa hapa, wewe kama nani? Unaniambia nikae hapa, lakini wakishajua, wakishaona ile exclusive imepanda au sisi tumewa introduce, itakuwa watu oh, kumbe ndo hawa.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kesho,
Na kitu gani ambacho umekizingatia kuona kwamba wanakufaa kwenye kazi?
unajua mimi sikurupuki kuchukua watu.
Naam.
Mimi naangalia upeo, anajituma vipi, ana like, yani anajituma vipi kwa upande wangu mimi kama msanii.
Naam.
Yeah, kwa sababu hautakuwa tu manager tu pale kwa social media, niko mimi manager wa Gapa Production. Niko manager wa Bin Justin. Kwa lipi? Unafanya kazi gani? Kazi yako unijua. Kwa hiyo nikishagundua kwamba huyu anajua kazi, ana uwezo wa kupush, ana connection ya kutosha, ana uwezo wa kuongea sehemu yote, ana access ya kuwafuata wasanii au mtu yote na akamshawishi na akafanya kitu, basi mimi nakuchukua.
So ina maana hao managers wewe umewatafuta wewe au wamekutafuta wao?
Kuna managers watatu ambao walinicheki wao binafsi, na kuna mmoja ambaye ni brother yangu. Ni brother yangu, ana naweza kusema kwamba ni so talented upande huo, na kwa sababu asha kuongoza baadhi ya wasanii.
Naam. Naam.
Ile huyu hapo tu nafikiri yeye mwenyewe aliwahi kuniambia, lakini nilikuwa bado sijamzingatia kwa namna moja nyingine.
Naam.
Lakini baada ya kuona anaanza kuingia sana huku, ikabidi sana nimvute ili tuongee kibiashara zaidi sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tuko na wanne.
Wanne.
Yes.
So turudi sasa hapo kwanza kwenye swala la EP kabla hatujaendelea kwa vitu vingine.
Okay, sawa.
Nafikiri tuliacha kiporo nani ya masuala ya tracklist.
Yes.
Tumeacha tumekipoza hicho kitu. So turudi kwanza kwenye tracklist.
Yes.
Hivi kwa nini umeamua kuweka 20 tracklist songs?
Kwanza ulikuwa ni ugomvi. Wanasema hiyo ni albamu, hii ni EP. Wa managers. Sasa unajua kila ngoma ni kali mzee wangu. Yaani mpaka nafikiri last week tulikuwa kwenye kikao cha Gapa Production pamoja na AEF My Blood People. Tulikuwa tuna discuss, maana mimi na bondi la watu na watu zaidi ya 29 My Blood People ambao wanasupport AEF EP.
Ndio.
Gapa Production kulitoka watu 17. Kwa hiyo tulikuwa tuko pale tunachambua ngoma ipi iende. Kwa mpaka sasa hivi track list sasa imetoka jana. Ndio tumekubaliana kila mtu nataka iende, sijui Mungu wangu basi tutoe albamu. Kila mtu anataka hii hapa, hii hapa hatari.
Ndio.
Yaani tulifanya ubishi zaidi ya mwezi. Ngoma ipi iende? Mwingine huyu, sijui nataka hii, nataka hii, nataka sasa ngoma gani ambazo tutakazitoa au tutoe albamu? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ngumu kuchagua ngoma ambazo zitakazoondoka, lakini bahati nzuri tume balance ngoma na hivi track list itakuja kutoka nafikiri jana ndio tulimtumia designer anazifanya, nafikiri leo au kesho atazituma na watu wataona track list kama hizo ngoma zitakuwa ni ngapi.
Ndio. Ndio. Kwa tracklist umesema kwamba ni 20. Vile vile tungetaka kujua kuhusiana na collaboration kwa sababu ndio kitu ambacho watu wanazingatia sana, watu kama mashabiki wanazingatia sana masuala ya collaboration kwa sababu wanataka kujua Bin Justin anakuja na kitu gani. Bin Justin anakuja na kitu gani. So turudi kwanza hapo kwenye tracklist. Collaboration kama collaboration kwenye hiyo 20s vitu madude majabali, collaboration ni ngapi labda?
Ndugu yangu nisikufiche. Collaboration ni ngapi ndugu yangu?
Yeah.
Naweza kusema kwamba for now siwezi kusema kwamba collaboration ni ngapi mzee wangu.
Lakini si kidogo kidogo tu.
Naelewa mashabiki wanahamu sana kujua collaboration ni ngapi, wanani wamehusika, wanani.
Yeah, ndio maana nataka tujue, eh? Nataka tujue.
So just stay tuned. December 21, December 20, kati ya hizo tarehe zitadondosha tracklist ya wasanii ambao watakaohusika kwenye AEF.
No.
Maana I think nilifanya collaboration kama 12 hivi kwenye ngoma, kwa sababu ngoma zilikuwa 21.
12.
Sasa tukawa tunachambua ngoma 21 haziwezi kwenda kwenye EP. Hiyo sasa sio EP, sasa ni albamu. Sasa tumebalance kazi ambazo zitakazoondoka, na sitaki kuziongea kama ni kazi ngapi ambazo tumezichagua.
No.
Hiyo ni exclusive sasa, kwa sababu nikisema nitakuwa ni sharibu.
Ah, ndugu yangu sio kuharibu, lakini ni kidogo tu Simba.
Hapana hiyo. Amna.
Ah, ni kidogo tu.
Amna ndugu yangu. Hapana.
Au unatupata kionjo basi na laza kidogo nini?
Yaani hapo kidogo, yani hapo ndugu yangu, yani hata unipe na sijui unipe na dhahabu.
Si unajua eh?
Sasa nikaongea.
Ah, Simba.
Nitaongea, unajua ni yani ni lazima niongee. Ni lazima niongee, lakini sio sasa hivi. Unajua mtu anaongea vitu muda ukitimia. So unajua kama mtu akitaka kuoa, yani mtu hataki kuongea ongea sana.
Yeah.
Wewe onesha tu watu tu. New couple in town.
Action. Au sio?
Vitu kama hivyo.
So okay, kwa collaboration za hapa Marekani labda umefanya na wasanii wangapi?
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Yani so surprise bro. Ni nyingi. Watu wengi wakasema Bin Justin bwana, tumekuzoea sana kumfanya ngoma za asili mwenyewe, ngoma zako mwenyewe mailegeze. Unajua mimi kiukweli kabisa bro. Nafikiri hii EP Imenifungulia milango sana kwa watu, yani hata kwa wasanii ambao nilikuwa sitegemei kuimba nao, nimekuja kuimba nao, na hiyo yote ni shout out to my manager bro.
Mm.
Amepambana sana kiukweli.
Mm.
Shout out to Mitachi Boy, Mastercard, nime appreciate sana.
Mm.
Brothers DK, yani da ise brother David ameplay part kubwa sana.
Mm. Mm.
Ina maana
Mm.
kiukweli kwa upande wa collaboration nilikuwa nipo down sana, lakini kwa AEF EP yeah, nafikiri watu wengi sana wata enjoy na watafurahi sana, kwa sababu nimefanya collab na wasanii wao pendwa ambao wanawashabikia kila siku, wata enjoy, yani mangoma ni makali mno.
Mm. Ndio. Naam.
Unajua mimi huwa si mtu wa kujisifu sana. Mimi naweza vitendo ndugu yangu.
Action zinafanya kazi. So, oh, okay, kwa sababu ni album na I mean EP kumradhi.
Hivyo. Yes, EP. Yes, yes.
Usijue tena mambo mengi, album imekaa sana.
Yes.
So tuongelee kwanza kuhusiana na EP, AEF EP.
Yes.
Ni kuhusiana na collaboration. Umesema kwamba mimi ningetaka kujua kuhusiana na swala la videos kwa sababu kuna baadhi ya wasanii endapo wakiachia EP aidha album kitu chochote kile, mara nyingi sana huwa anatengeneza na video zake baadhi ya moja au na ukiwa na uwezo zaidi unafanya na zote.
Yes. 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 Yes.
Yani hivyo. Lakini kwa upande wako umejipangaje wewe na management yako?
Tayari nimeshashoot video zaidi ya 4.
Nne.
Last week nilikuwa nipo Tennessee kwenda kumalizia vipande ambavyo nilishoot. Kwa nafikiria hii EP ni ya moto mzee wangu.
Mhm.
Hii EP ni ya moto, video zipo, mangoma makali.
Ndio. Mm. Mm.
Yani watu wa stay tuned bro.
Yes.
Yani kama kuna msanii mwingine ambaye anataka jichanganye,
Mm. Ndio.
mwambie ni bado mapema.
Mwambie bado mapema sana. Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao wanasema kwamba basi Bin Justin KS anakwenda kupotea, kwako inakuwaje hiyo?
Taarifa hiyo. Kwa bibi?
Eti Bin Justin anapotea, anapotea, anapotea kabisa. Sasa wewe umesema unakuja na vitu wa stay tuned, wale wote ambao wanasema kwamba wako mbele yako watoke, wakupishe, urudi kwenye nafasi yako.
Yani mimi naweza kusema kwamba tangu nianze muziki huo hapa USA 2016 17 bro, sijawahi kupotea kwenye topic hata siku moja.
Mm. Ndio. Mm.
Niwe na ngoma nisiwe na ngoma, mimi sijisifii.
Mhm.
Sijawahi kupotea, yani sijawahi kupotea kwenye topic hata siku moja.
Mm.
Sijui kwenye topic zenu, sijui labda hayupo kwenye list, sijui hivi na hivi, sijawahi na haijawahi kutokea. Unajua hivyo.
Hiyo ni
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye niko active, natoa kazi, siongeongei sana kama wasanii wengine.
Mm.
Utakuta msanii ana kichwa kwenye mapeji fake kutokana na wasanii wenzake. Huu ni utoto.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye kazi. Kwa hiyo mimi huwa sijawahi kupotea kwenye topic hata siku moja bro. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Kwa piga hesabu miaka 8.
Mm.
Unasikia hapa? Unajua watu kama hawa, watu kama sisi ni wachache sana kwenye hizi game bro.
Mm. Ndio.
Ogopa sana msanii ambaye ana maintain.
Mm.
Bro, ogopa sana msanii ambaye ana maintain bro. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Ogopa sana msanii ambaye ana maintain.
Mm.
Kuna wasanii wengine hapa anakuja mwaka mmoja miaka miwili chali. Kiko wapi? Anakuja na chamba, anatukana, anatukana, kiko wapi?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye na maintain. Kuna wasanii wengi sana, wasanii wenu ambao unajua washapotea, wako wapi?
Mm.
Wako wapi ndugu yangu, usidanganyane.
Wasanii wapo.
Wako wapi?
Wanajiandaa.
Ndugu yangu, wako nyinyi wenyewe unawajua.
Kama kina nani? Hebu wataje. Mimi sijui.
Walikuja wakaanza kuchamba, sijui Bin Justin, sijui hajui kuimba, sijui hivi na hivi, kiko wapi?
Wakina nani?
Nisikie. Unajua mimi nafikiri kipindi bado natoka, au niseme katika kipindi bado nazingatiwa kwa jamii yetu ya Wakongomani zaidi sana.
Mm. Mm.
Wakati bado natoka nilikuwa nishaona wasanii fulani hivi ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho.
Mm.
Ilikuwa 2019.
Ndio.
Yaani kila exclusive, kila sijui live za watu nini, lazima ni mention Bin Justin. Kwa sababu bado ndo wakati nilikuwa bado nimekuja kwa kasi kidogo 2018 2019.
Mm.
Wakati nitotoa Ndombolo nini nini kipindi kile tujenge.
Mm.
Nafikiri nilikuja na kasi sana, nikaja kulinganishwa na wale wasanii ambao walikutaniwa wanafanya vizuri kipindi hicho.
Ndio.
Sasa mimi sikuelewa sifa.
Mm.
Mimi nilipiga kazi. Sasa wasanii ama dogo ambao wanakuja siku hizi wanaelewa sifa.
Mm.
Akiona kazi yake sijui anaingia TikTok, sijui watu 100 wana share sijui nini na nini, wanafanya TikTok challenge, anajikuta msanii mkubwa.
Aha.
Sasa ajui kama kina Bin Justin wamesha maintain miaka 8 mzee.
Mm.
Wewe kwenye game uko na miezi 8.
Mm.
Uko na mwaka.
Mm.
Kwenye just imagine Bin Justin ana miaka mingapi kwenye game? Na hajawahi kutoka kwenye topic bro. Mimi nakwambia bro, mimi nakwambia wasanii wote hapa Marekani.
Mm.
Mimi sijisifu. Huu ni uhalisia ambao upo.
Ndio. Mm.
Wasanii wote ambao uko Marekani.
Mm.
Ukipata msanii ambaye ana maintain miaka 4 tofauti na mimi, njoo hapa nikupatie kadi yangu ya benki.
Mm. Mm.
Hakuna.
Kwa sababu unajua madogo anakujaga hivi, au brother anakuja anafanya vizuri, anasikilizwa kwa mwaka, kwa miaka miwili. Mwaka wa tatu anaoa. Au asipooa anapotea kwa sababu zile sifa, anajikuta labda yeye ameshakuwa msanii mkubwa.
Ndio.
Anashindwa kuzingatia kazi yake. Kwa hiyo hiyo hapo ni kitu kikubwa, hicho hapo ni big mistake ya wasanii ambao wanakuja upcoming zaidi sana. Wanalewa zile sifa, mademo wanashobokea kumasumbi sijui wapi mawapi. Wanalewa ile sifa. Anaanza kutoa kazi kwa wakati wake baada ya miezi 6, miezi 7. Kuja kutoa kazi ya kawaida, kuja kutoa video haiendi. Umeelewa sifa huko, labda huko msharibu background yako na wasanii ambao labda uliwakuta wame maintain kwenye kazi. Sasa unaanza kutafuta sasa njia utarudisha vipi
Kwenye topic.
Kwenye topic ili labda muongee nao.
Ya, muongee nao, yeah.
Unasikia? Umesharibu huko, umeshavimba kwamba wewe msanii mkubwa kwa sababu bado ndo kwanza unaanza.
Ndio.
Kwa hiyo kama hivyo. Nakumbuka Dogo Afrozaga wakati anaanza kazi ya music, alivyokuja vile Vingereza sana nini? Nafikiri ilikuwa 2020. Wakaanza kumlinganisha na kina Bin Justin nini?
Yes.
Waka Rich Classic walivyokuja, wakina Chidibu, yani wakaanza kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi sana huku wanarizika.
Ndio.
Challenge 300, challenge 500 kwenye TikTok anavimba. Anaanza kudharau wasanii wakubwa. Unajua hadi uitwe msanii mkubwa, sio kama eti labda kuwa na views wengi, au labda sijui kuwe una challenge nyingi TikTok, hapana.
Ndio.
Ili uitwe msanii mkubwa, za ndani za kupatia au nawapatia wale.
Aha. Nakusikia. Nakusikia.
Ili uitwe msanii mkubwa bro, kwanza inatakiwa umaintain kwenye game 5 years over.
Ndio. 5 years.
Wewe ukiwa kuna miaka 4 kwenye game, wewe sio msanii mkubwa, uko under, ndio kwanza unaanza kujitafuta.
Naam. Ndio.
Ukimaintain 5 years over, basi hapo sisi tunakuita msanii mkubwa. Sijui na miezi 8 tu unaanza kujilinganisha na kina Bin Justin bro. Kuwa na adabu.
Hamna.
Kuwa na adabu mzee.
Respect.
Yaani respect inatakiwa inatumika, yani serious kabisa. Una miezi 8 tu, sijui mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Unaanza kujikuta msanii mkubwa. Burna Boy hadi aweke kwenye topic ya wasanii wakubwa Nigeria ilikuwa after 5 years over.
Ndo akasema huyu mkubwa.
Huyu hapa ame maintain. Sio mwaka mmoja tu umekuja kama kina Dayo, mwaka mmoja kiko wapi sasa hivi? Wale ya Dayo ni mkubwa kama Diamond. How? Diamond ana miaka 15 kwenye muziki, hajawahi kupotea kwenye topic bro.
Ndio.
Alikiba na miaka 19 kwenye industry, hajawahi kupotea. Wakina Baba Levo wana miaka mingapi kwenye game? Walikuwa zungumziwa.
Labda.
Kwanza siku hizi ndo sasa amerudi, wakati baada hapo ndo kidogo amerudi kwenye game.
Uchawa na kwa sababu ya wasanii wakubwa.
Kuna Dudu Baya wako wapi?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wasanii wanatakiwa wawe na heshima ili uitwe msanii mkubwa. Kazi zako zilifanya vipi? Zilipokelewa vipi? Zilihiti vipi? Ulizungumzwa vipi kwenye jamii? Na namba za kazi zako, show ulialikwa, unajua kuanza show tunahesabu zile show za hizo za local nini, uliingiza vipi, unazungumzwa vipi kwenye waandishi wa habari, ukifanya tukio inakwenda hapo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaweza kusema hapa kwa kweli sasa hivi na mimi na sasa kuzingatiwa. Sio tu mwaka mmoja, miaka miwili, inabidi kwanza umaintain miaka 5. Mimi sasa hivi na miaka 8 kwenye game mzee.
Hongera sana mzee. Hongera sana.
Miaka 7, miaka 8 naingia hivi.
Na uliwezaje labda kumaintain kwenye miaka?
Kumaintain nafikiri kwamba ni kwanza mimi niko mtu ambaye niko cool, niko cool guy.
Yes.
Mimi sinaga mambo ya kuvimba. Mimi mtu anambia, kuna watu wengi wananiambia Bin Justin anajua kuimba. Wewe unajua nini? Sisi Wakongomani tunaamini kwamba mtu akimbia kwenye mapua ndo bonge la msanii. Sijui ukiimba kama Chidi ule nani, Chidi ule wa Harmonize.
Harmonize.
Sijui ukiimba kama vile sauti kama mwanamke, bonge la msanii. Muziki sio hivyo. Angalia wasanii wakubwa sasa hivi ambao wanatukilisha kimataifa na wasanii wakubwa. Tumia sauti yako ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba nayo. Kama ni Mbezi ondoka nao.
Ehe.
Unasikia? Kama ni sauti ya nyororo ondoka nayo hivyo hivyo. Usiforce, usitaki kuimba kama Mbosso, haiwezekani.
Ehe.
Hata Mbosso hawezi kaimba kama wewe. Wewe tuseme tumpatie verse Diamond aimbe kama Bin Justin na yumba vile vile, anataweza?
Hawezi.
Hawezi. Sijui nimwambie labda nani? Alikiba mfano. Au nimwambie Hamisa Mobetto aimbe kama Bin Justin, inawezekana?
Hawezi.
Au labda mimi niimbe kama Hamisa Mobetto, inawezekana? Kwa tumia sauti yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia.
Haiwezekani.
Wewe kama dudu zako. Na watu wengi wasiamini kwamba kuwa na sauti kama ya Demo eti labda ndio bongo la msanii.
Ndio.
Sio hivyo. Wana kina Burna Boy, wana magrami, wana mabiti, wana mashow, wana sold out anytime. Angalia kina Davido. Kwa muziki sio sauti.
Tumia sauti yako ambayo Mwenyezi Mungu amekumba nayo.
Ndio.
Ondoka nayo hivyo hivyo. Alafu wekea mandondo zako nini nini. Bro, unaondoka mbona?
Mashabiki wanakuja tu wenyewe.
Eba ni quality ya video, miundombinu nini na nini, unaondoka.
Au sio?
Asikwambie mtu eti labda sauti, muziki ni sauti. Never ever. Mimi bro nishakashwa tamaa sana huko nyuma. Sijui hivi na hivi unaukalime hivi.
Ukalime. Uliambiwa sana.
Aishaambiwa sana ndugu yangu, lakini I think napambana, naelewa kitu gani ambacho nachokifanya.
Ndio.
Na kuna wengi sana ambao walikuja wameshapotea. Ila Bin Justin bado still nipo on top. Na siwezi akapotea kwa sababu najielewa, najua kazi, sijawahi kuvimbia wa mashabiki, ndio mabosi zangu.
Ndio.
Nafanya kazi kwa wakati wao ambao wanaitaka wao, sifanye kazi kwa wakati wangu mimi.
Ndio.
Ndio maana utakuta kila saa sijui ipima na nini. Kwa hiyo watu washikilia ama nafikiri nimeongea vitu vingi sana, washikilia maneno na itawasaidia sana. Ni kama hivyo.
Aya, Bin Justin KS, tunaanza na kumpiga kiongozi ili kuwapoteza watu wengine. Nilifika hapa Marekani nikakuta kwamba kuna kiongozi ambaye anaitwa Bin Justin ambaye ndo kidogo anavuma sana, anasikika sana. Kwa hiyo sisi tutaanza, mimi kama mimi nitaanza kumpiga huyo kiongozi, nikimwangusha huyo au wengine hawatakuwa na kauli ya kuongea. Bin Justin nakwenda kumzima kimziki. Nafikiri hiyo swala ulikutana nalo kwamba Bin Justin tunakwenda kumpoteza kimziki. Na baada ya kukutana hilo swala, hebu tuambie kwanza, hujafunguka wewe kuhusiana na hilo swala?
Unajua mimi bro si mwongeaji. Unajua mimi ni yaani ukisikia wasanii ambao wanajielewa Marekani, mimi ni number 1 bro. Bro, unapofanya mziki wako, nafanya mziki kwa sababu ni mzime Bin Justin. Mimi bro nisharogwa sana.
Sharogwa sana.
Mimi nisharogwa sana na wasanii.
Ndio.
Kuna wakati fulani nikupatia za ndani hizo sasa nakupatia.
Ndio. Hebu tuambie baba.
Kuna wakati fulani nilialikwa kwenye show fulani, lakini sitaki nitaje, nafikiri labda nikitaja labda watu watajua. Kuna wakati unajua mimi kwenye kila show za hapa Marekani lazima nihusike.
Ndio.
Yaani lazima, yaani labda nikatae mwenyewe. Yaani lazima nihusishwe. Nafikiri tena kwenye hii niko kwenye show hii ne. Kuna show fulani ambayo nilialikwa, tulikuwa wasanii wawili kama watatu ambao tulialikwa tuende kuperform.
Ndio.
I don't know, unajua si wasanii bana.
Ndio.
Hizi moment bro, yani ni moment sitakuja kuhesabu kwenye maisha yangu.
Ndio.
Mimi nilipanga kwamba nitafunga show, nitamalizia kila kitu.
Ndio.
Msanii aliposikia kwamba walipotoa ile list kwamba Bin Justin ndo ambaye akafunga show, Jamali Nuna. Jamali Nuna akasema hapana, hivi na hivi, unajua mimi ni mkubwa kwake kieji hivi na nini. Inakuwa vipi Bin Justin afunge show mbele yangu? Hivi ndugu yangu. Nafikiri waliongea vitu vingi sana wakati wanaongea wao kwa wao, lakini wakati nilipofika nafikiri jamaa kuperformigi siku hiyo alisikaga sana, alimind sana, akasema vitu vingi sana. Na nafikiri mpaka ile show wale wa jamaa ambao walikuwa waandaaji wa ile show, mambo yalikuwa yani ina maana wali yani hawakuelewanaga kiufupi.
Ndio.
Na wakamwambia basi kama umekataa basi turudishie hela zetu. Ikawa vurugu sana hadi kuleta mapolisi nini vitu mambo kama hayo. Lakini wakati nilivyoingia mimi, kwa sababu nilikuwa mimi nakuwa mara nyingi sana nikienda kwenye show.
Ndumba.
Mimi mara nyingi sana nikiwa kwenye show napenda sana kupeleka leso hizi za kujipanguza nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Leso zangu fulani hivi ambazo nilipelekaga, yani bwili moment. Bahati mbaya nikaisahau. Ule msanii alipoziona, maana kwa sababu tulikuwa tuliweka sehemu fulani hivi wasanii ya kuna nini kama backstage kule nini, vitu kama hivyo.
Ya kuvaa sehemu Backstage kumradhi.
Sasa wakati nilimaliza kuperform, maana yeye alikataa kwamba hata perform mbele yangu.
Mbele yako,
Sasa wale nani wakaachana achana kule, mimi nikaenda kuperform nikamaliza. Wakati niliingia kule nikawacha pale bana sana nini. Sasa wakati natoka mimi na timu yangu nikaacha ile leso yangu. Jamaa alichukua leso yangu. I don't know kama alikuwa anataka ipeleke wapi, akaondoka nayo.
Uliona?
Akaondoka nayo. Nafikiri hapa hivi ndio kwanza nipo kwenye habari. Alivyoondoka nayo mimi nikatu nimeacha leso zangu, ikabidi nirudie. Nilivyorudia nikauliza majamaa, amepeleka jamaa. Jamaa msanii mwenzako alipeleka. Na sisi hatufikiri kama ni ya kwako, tulifikiri labda ni ya kwake. Alipeleka. Bro niliumwaga sana. Lakini mimi naweza kusema kwamba wasanii kuniroga hawaniwezi. Kwa hiyo kama unafanya mziki wako hapa Marekani, fanya mziki wako, yaani fanya tu mziki wako kwa malengo yako binafsi. Sio ukisema sijui nakuja kufanya mziki nizime Bin Justin, bro, hii ni ndoto. Hakuna mtu anaweza kaniroga bro.
Mimi nakwambia hivi, dunia nzima hii au wote hao wasanii ambao wako hapa, hakuna mtu anaweza kaniroga kimziki.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anaweza kaniroga kimziki na kunishusha mimi kimziki. Mimi kushuka kimziki labda nikufe. Aidha niache kufanya mziki, ni retire.
Mm. Yes.
Lakini usije ufanye mziki, unishushe mimi. Kwanza unaanza vipi kunishusha mimi bro? Unajua kuna wangapi ambao washaniroga?
Mm.
Kuna wasanii wangapi ambao washaniroga bro?
Usharogwa sana.
Nisharogwa sana mzee.
Mm.
Sijui kuweka masumu kwenye vyakula.
Mm.
Huu mashow mpaka hivi tena siku yake kwenye mashow.
Hakuna. Kwa hiyo ina maana ushapigwa hadi sumu kwenye show.
Hawezi kwenye show, siwezi kukaa chini, uniwekee kiti, sijui nikae chini kwenye show. Hawezi kaniona.
Mm.
Unataka dafisa nikakaa chini?
Hamna.
Hawezi kaniona nimekaa chini kwenye show hata siku moja. Mimi nisharogwa sana mzee.
Ushapigwa hivyo. Mm. Na kwa nini unahisi kwamba ni nini kinachosababisha kuroga?
I think tu ni kwamba mimi nawasumbuaga sana.
Mm.
Wengi wanasemaga Bin Justin hajui kuimba, lakini huyu mtu ambaye hajui kuimba ndio maana wasumbuaga. Just can imagine.
Hajui kuimba.
Wanasema Bin Justin hajui kuimba. Sasa una focus na mtu ambaye hajui kuimba.
Mm.
Unasema utamshusha, unamshusha vipi? Unamshusha mtu ambaye hajui kuimba. Ndio unamshusha.
Kimziki.
Ushushe watu ambao hawajui kuimba. Sasa nafikiri unaelewa hiyo.
Yes.
Kwa hiyo kama hivyo, kwa mimi nisharogwa sana. Hakuna msanii yoyote hapa Marekani ambaye anaweza kushusha kimziki, kiuchawi, kimaandishi.
Mm.
Fanya mziki wako binafsi, yani fanya mziki wako wewe.
Ndio.
Utakuja, utapotea, utaenda cha mniko pale pale kwenye piki. Jiulize kwa nini? Ubongo unafanya kazi.
Akili.
Yes.
Au sisi au Bin Justin naona unatumia dawa, unatumia uchawi.
Amna, mimi sijawahi kutumia ndumba yote kwenye kwanza kuna watu wengine ambao ni hivi. Bin Justin wewe unakuwa na dawa. Hata dawa gani ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu tuambie ukweli, labda una dawa unatumia hirizi.
Amna ndugu yangu.
Hmm?
Sijawahi kufikiria.
Labda kwenye hii micheni micheni labda kuna
Hapana, hizi ni kembo zilikuwa jana hizi. Hii ni ndoto jana ndugu yangu.
Kwenye micheni, hebu uoneshe kwanza watu. Labda hii micheni micheni ndio kuna dawa hii.
Zilikuja jana hizi.
Kuna matunguli humo ndani.
Amna, hapana vitu kama hivyo. Mimi naamini katika Mungu, nafanya tu kazi zangu binafsi.
Kila msanii anaongeaga hivyo lakini.
Yeah, mimi sijawahi kuroga. Kwanza nafikiri nikiroga, hey bro, sijui kama inaweza kuwa vipi kweli. Mimi hapana, mimi sijawahi kufikiria kuroga wala sijui labda nifanye masuala ya masuala ya kishirikina.
Hmm. Ndio.
Hapana, sijawahi kufanya hivyo ndugu yangu.
Nina uwezo wa kuizima IP ya Bin Justin.
Haiwezekani.
Alisema Emoda.
Haiwezekani hata siku moja. Unajua kuna wadogo wengine ambao wanatafuta attention kwa mtu.
Mm.
Unajua wakati alitengeneza hiyo nani yake exclusive ni miezi miwili ambayo ilipita.
Mm.
Nimekuja kujibu jana sasa. Just imagine. Mimi sikurupuki kuongea. Mimi na akili.
Ndio.
Mimi nafikiria. Unajua mimi kabla kujibu kitu mzee wangu kaka Jambazi, mashabiki wa Bin Justin, kabla kufanya kitu mimi huwa sikurupuki.
Mm. Ndio.
Hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Anaangalia situation alionayo, anataka nini.
Mm.
Kwa mimi kwanza as I say,
Lakini Bin Justin unakwenda kupotea, amekuahidi kwamba lazima utapotea kimziki.
siwezi nikapotea kimziki na sitokuja kupotea kimziki. Labda mimi, labda roho yangu aondoke nayo maybe, au labda Mwenyezi Mungu anichukue, aidha mimi mwenyewe niridhie nimeachana na mziki.
Ndio.
Lakini madogo wote watasubiri sana, watanisema sana, lakini watasubiri sana.
Mm.
Mimi kunipoteza hapa kwenye industry ya USA bro, ni ndoto ambayo itakuja kutimia sasa hivi.
Mm.
Mimi nakwambia ukweli bro.
Lakini ngoja kwanza mimi na ndio.
Nisikie, upande wa kumaintain, upande wa nini?
Mm.
Wa wasemaga nini? Upande wa kumaintain mwitikio wa mashabiki, upepo.
Mm. Mm.
Marekani nzima kuna msanii ambaye anazidi upepo. Ujue hilo. Nakwambia ukweli. Hawa madogo mara kuja kuja bado sana.
Ndio.
Yaani hawa bado wao wanaumbishwa na ile nani ya new artist in town.
Mm.
Unasikia?
Umekutana nayo hiyo.
Kuna wakina Bin Justin ambao wame maintain 7 years. Sio, unielewa?
Now it's here, yeah?
Kwa hiyo bado wana miezi 8, miezi 9, mwaka, miaka 2, miaka 3. Unaweza kujikuta ya kuprove.
Ya kuprove.
Kwa sababu bado labda watu wengine labda hawajaelewa kama labda wadogo wata maintain. Kuna kina Asilio walikuja, kiko wapi?
Mm.
Walifanya vizuri wakina Beka Flavour.
Mm.
Sasa hivi ni wakina Harmonize, ni wale wale tu wana maintain wale bro.
Mm.
Unasikia mzee wangu? Kwa hiyo hakuna msanii yoyote hapa Marekani bro. Hakuna msanii yoyote hapa Marekani bro. Mimi nakwambia kweli tena kwa sauti kubwa. Hakuna msanii hapa USA ambaye anaweza kunishusha kimziki.
Kivyovyote vile.
Yaani kivyovyote vile.
Mm.
Labda Mungu aondoke na roho yangu. Maybe. Au mimi Bin Justin mwenyewe niseme kwamba Right now nimeachana na muziki, nimestaafu. Ndo madogo sasa watatamba.
Kweli kabisa.
Ushawahi kuniona kwenye list zao nakosa?
Ah, hamna.
Jiulize kwa nini?
Sijui.
Na miezi 5 sitoi ngoma. Nzuri AEF EP.
Aya. So okay, kwa nini nina swali moja ambalo nilitaka nipite nalo, sema umenichanganya changanya sana, lakini hivi unawezaje kushika yale mambo wanasema kwamba Bin Justin hajui kuimba, sijui Bin Justin nini na nini, hana sauti sijui nini na nini, vitu vingi, lakini bado ukaendelea kupambana?
Unajua ndugu yangu kaka Jambazi, unapoona unaandamwa, unajua makiki unayo. Mtu asiyefanya vizuri hawezi kuzungumzwa hata siku moja.
Ndio.
Hivyo ushakuona mtu anakwenda kumuuliza timbulo sijui
Hamna. Hamna.
kwa sababu hayupo kwenye role, yani hayupo kwenye mstari.
Ndio.
Kwa hiyo only kwa Bin Justin kila siku, kwa sababu nawasumbua, kwa sababu anafanya vizuri, kwa mazangu anazielewa. Unajua sio wasanii tuko wanafiki.
Ndio.
Tunapoona mtu anafanya vizuri, tunasema hamna kitu hapo, kawaida tu. Na kwenye hizi mic hivi anaongea chochote kile ambacho kinakwenda TV, inakwenda kunukuu yale ambayo maneno ambayo aliongea, inaondoka.
Ndio.
Na watu wengine ambao wanamkubali yeye wanaamini ndio ukweli. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini Diamond hajui kuimba.
Lakini
Hivi nikuulize swali. Nitakuuliza swali kama mtangazaji, unisaidie.
Yes.
Hivi ili mtu aonekane anajua kuimba anatakiwa awe atumie yani mashairi gani?
Kwenye engo ya mimi sijui kusema kweli, kwa sababu mimi
Unaona hizo? Kwa hiyo ni kwamba kama unataka kujua kama mtu anajua kuimba, kwanza ni anatakiwa uwe mtu ambaye anabadilika.
katika wasanii ambao hapa Marekani ambao wanaongelewa zaidi kwa mimi ni mtu ambaye nafuatilia industry, nimefuatilia industry kwa muda mrefu.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ni naongea kwenye ukweli sasa hapa, tuongee kwanza kwenye ukweli. Katika wasanii hapa Marekani ambao huwa wanaongelewa sana kwa mabaya, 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 mabaya na mazuri, mara nyingi sana ni Bin Justin.
Exactly.
Na kwa nini wewe haujui kuimba? Bin Justin hana kitu chochote, ana boost views mara nini, video zake zinachoka, sijui nini, mambo kama hayo, na EP yake tunayosubiri kwa hakuna kitu. Kwa hebu tuambie kwanza ni nini?
Kwa sababu mimi ni mkubwa. Mkubwa sio eti ukubwa wa age. Kwa sababu mimi ni mkubwa kwa vitu vingi sana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nakwambia, mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanajua Diamond hajui kuimba. Kuna watu ambao wanaamini mpaka sasa hivi Burna Boy hajui kuimba. Ndio nikakuuliza hivi, hivi unaamini yani ili msanii aonekane anajua kuimba anatakiwa atumie shairi gani? Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kabla kuchukua Grammy, Grammy anakuambia kwamba hawaangaliagi fanbase ya msanii. Hawaangaliagi sijui numbers alipata views ngapi Spotify nini. Wanaangaliaga quality ya mziki. Wanasemaga yani utayarishaji wa kazi una ubora gani, sound na sound vipi ili upewe tunzo.
Tayarishaji, yeah.
Na no kura, no nini, no Spotify, no iTunes, no nini, no followers, unachukua tu tuzo. Wanaangalia ubora. Mimi unajua kwa nini nasema hivyo? Just imagine kuna wasanii wangapi hapa USA ambao wanatengeneza video kali lakini hawaingii huko. Unajua kwa nini?
Ndio.
Kwa hiyo kunizima ni vigumu. Yani hiyo hapo ndio kwa ufupi. Kunizima ni vigumu sana. Nafikiri kitu ambacho kinawachanganya ni ule ukubwa wangu. Mimi na ukubwa ambao mimi nawazidi.
Ndio.
Yes. Unaweza kufanya video maybe ikawa na views wengi, lakini wewe sio mkubwa. Sio, unanielewa?
Ndio.
Labda au niseme labda wewe kunipita views sio kwamba eti labda wewe ndo mkubwa. Kuna ngoma zingine ambazo zinaendaga tu labda mako ni nzuri kwa namna moja au nyingine, labda jamii imeelewa kwa wakati huo, lakini baada ya miaka miwili au miezi kadhaa inapotea tena, labda tena isikiliki. Kwa hiyo mimi nishafanya yote mambo kama hiti, nishatoa mahiti bro, maiyo kote manini, so hiyo ni siwezi kuhesabu. Na mpaka sasa hivi zipo kwenye mimi, mpaka sasa hivi bado natumia challenges za ngoma ambazo zilipita mwaka.
Bado zinafanya vizuri.
Yaani challenges zinakuja. Mwenyewe unaonaga.
Yeah.
Just imagine ngoma ina miaka miwili, miaka mitatu, bado challenges zinazidi kuja. Kaka Jambazi.
Hivi kwenye hili scandal, hebu nilirudie tena.
Da, wadogo. Yes.
La Bin Justin labda ana boost views.
Yes. Unajua mimi nataka kusema kwamba kitu kimoja ni kwamba unapokuwa mkubwa Kubali kila kitu ambacho kitakachokuja kwako. Kubali kukipokea.
Hivi wewe una boost views?
Unajua kuna kuboost views na kuna kufanya promotion. Lakini pia nishawahi kufanya promotion ya video zangu kwa sababu mziki ni target, mziki ni biashara.
Ndio.
Unapotoa kazi zako unataka kazi zako zifike mbali. Kuna watu sana wake hao sana kubwa hawataki tu eti ngoma inaenda. Wanakubali pia promotion ili ngoma yake ifike mbali worldwide.
Ndio. Ndio.
Anataka ngoma yake ifike Ufaransa, ifike USA, ifike Burundi nini. Yaani ati tu ile kawaida normal, kwa sababu sio kila shabiki yako ambaye atakuwa yuko active. Wasanii wakubwa wana target ma country. Au kina Rihanna mbona wana bilioni? Sio eti kama wanakuwa post inakaa, hapana. Wanalipia hata dola 10,000. Ana target Ufaransa, Ujerumani, USA, sijui Afrika, anachagua country zile ambazo kidogo zinamkubali, ana choice. Utakuta msanii ana submit country hata zaidi 24 dunia.
Ndio.
Ngoma ikitoka hivi ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, 1 billion. Unajua kwenye 1 billion ile sijui ile milioni 10 ambayo amelipia promotion ishapitwa kimauzo.
Ndio.
Kwa sababu kuna nchi ambazo zinalipa vizuri kama mfano USA, Uingereza, sijui Ujerumani zinalipa vizuri. Kwa hiyo utakuta zile nani ile promotion yake milioni 10 imetoka, maybe amekuja kufaidika 1 billion.
Okay, kwa hela ya YouTube yako kabisa, platform, tuongelee kuhusiana na platform ya YouTube.
Yes.
Hivi hela kubwa ambayo ushawahi kupata ni zaidi ya ngapi?
Mimi kila mwezi napata hela kwenye YouTube channel yangu. Lakini naweza kusema kwamba sasa hivi kwa sababu ile yangu iliharibika, kuna mtu naona nakwambia bro, mimi nafuatiliwa vitu, yani nafuatiliwa sana.
Ndio.
Kuna mtu ambaye kidogo ameniingiza mjini, akahaki account yangu. Kwa hiyo ina maana hata ukitafuta hiyo quote unaweza kaipata kwenye YouTube channel, nani, kwenye platform zote, Mandombolo yote, Nabo Munda, sijui My Promise You, hiyo quote ile gezi hauwezi kuzikuta. Hazipo. Yani ngoma zangu zote bro. Ina maana ngoma ambazo zipo ni zile za siku hizi, hizi ambazo zimetoka siku hizi ndio ambazo kazi kuta, lakini zile zote za zamani, yani niseme ngoma zangu zote kabisa hazipo kwenye platform.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi.
Watu wanafuatilia sana.
Yani mambo mengi sana. Lakini hiyo hapo inaweza kanikalisha tamaa.
Na ilikuwaje, uliwezaje kuirejesha sasa baada ya kuhack?
Yes. Nifungua account nyingine. Ina maana sasa hivi nimeanzia upya.
Kwa umeanzia zero.
Yes. Na nafikiri hapo imeingiza kama 400 kitu kama hivyo.
400.
Yes. Wow, huu mwezi.
400.
Yes.
Kweli hongera sana.
Unajua hizi ngoma ambazo huwa tunaidharau kwamba sijui hamna kitu, zinalipa sana kwenye hizi nani za kijamii sijui zaidi sana Spotify, iTunes, Audiomack. Audiomack inapiga hela nyingi sana kule bro. Audiomack.
Ndio.
Hai, kuna hela nyingi sana mzee.
Unapiga hela.
Yaani napiga hela kwa Audiomack yangu inakuingiza hela nyingi.
Kweli.
Audiomack yangu
Watu hawaelewi tu.
sana. Hao watu hawaelewi. Yes.
So kuhusiana na Emoda, lakini mbona ni mshikaji wako ambaye mliwahi kufanya kazi mbili?
Emoda ni mdogo wangu. Emoda ni mdogo wangu siku zote, kimiaka, kimziki, kila kitu, upeo wa kufikiria. Sababu mimi unajua Emoda anakurupuka kuongea. Edo anakurupuka kuongea. Unaweza kumwambia Emoda fanya hivi na kafanya. Yaani ukija tu vizuri tufanya hivi na kafanya. Just imagine. Dogo anakurupuka kuongea. Okay, kudisi msanii mwenzako is no big deal. Lakini angalia una diss kwa faida gani?
Ndio.
That's it. Usije karibu relationship real kwa sababu ya vitu vya kijinga jinga. Ni mdogo wangu, kudisi kwenye kazi ni kawaida.
Ndio.
Anaweza kanichana kama msanii akajisikia, kwa sababu ndo kazi ambayo tulionayo. Siwezi nika mind sana kivile, lakini angalia
Ndio. Asiingie deep.
unafanya kwa manufaa gani? Kwa sababu unajua kuna wasanii wengine utakuta kweli wanakunja kweli kweli seriously na yani hazihivi kabisa.
Lakini wewe umkunji?
Au ni mdogo wangu nitamkunja vipi? Mimi yani naanza vipi kwanza kumkunja Mr. Boy au CD Boy? Mimi ni mkunje CD, mimi ni kunja Emoda mimi. Lakini wewe unachukulia vipi lakini? Mimi nichukulia Emoda, mimi ni mkunja Emoda, ni mtoto sana kwangu. Upeo, kimziki, kifikra, yani kila kitu ni mdogo wangu sana. Ye anaweza kufanya kitu akakurupuka. Nikamwambia mdogo wangu hapana, nenda hivi, fanya hivi. Huyu ni mdogo wangu anytime.
Kweli.
Kwa hiyo sisi kamkunjia. Mimi naona anabaja babaja tu. Lakini pale kidogo nilimstua akaanza ku sijui na hivi kaka hivi na hivi. Kaandika vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mdogo wangu all the time.
Iko hivyo.
Kweli.
Mimi ni mkubwa wake na siwezi nikamkunjia hata siku moja.
Okay.
Atabaki kuwa mdogo wangu siku zote.
Alright. Gapa Production imepotea kabisa pasipojulikana mpaka sasa hivi haieleweki.
Yes. Sawa.
Mr. Moboy hajulikani yupo wapi.
Sawa.
Stan Young Boy ndo huyo kabisa ameshachukua na jiko. Wasijo Keys, Charlie, sijui kuna mwingine nani ambaye nimemsahau, Nazda nini washatoka wote hao. So imekuwaje, mbona Gapa ambayo tulikuwa tunaichukulia kwa uzito kipindi hicho ilikuwa ni bonge moja la lebo ambayo kwa Marekani tuseme ilikuwa inashika namba moja hapa na watu wanajua, ilikuwa huwezi kuongea Gapa Gapa Gapa.
Yes. Yes. Sawa. Sawa.
Nafikiri na Gapa ilikuja sana kwa sababu ya ukubwa ambao ilikuwa nao.
Sawa.
Imepotea pasipojulikana sasa hivi, kwa nini?
Gapa Production ni kweli wasanii wangu kidogo wameyumba. Lakini sio kwamba nipo kimya. Mimi kwanza kurudi kwa upande wa EP ni kwa sababu kwanza kuja kuwarejesha wasanii wangu.
Ndio.
Exclusive kabisa kwa leo. Nakuja kuintroduce kwa mara kwanza, na sikutaka nikurupuke, lakini nimeamua tu nifanye hivyo kwa sababu hapa ndo muda wenyewe.
Yes sir.
Gapa Production sasa hivi ina msanii mmoja ambaye ni Stan Young Boy.
Ndio huo.
Ni complete na mimi pia ndo tunakuwa wasanii wawili.
Ndio.
Amis Dalmo Boy yuko out of Gapa Production exclusive kwa mara kwanza.
Kwa hiyo Mr. Moboy ametolewa.
Amis Dalmo Boy yupo out of Gapa Production.
Kabla hujaendelea,
Ndugu yangu.
wasanii wote wa Gapa wakitoka lazima kuwe kuna official statement. Kwa nini kwa Mr.
Yes.
Moboy hakuna official statement?
Yes.
Au kwa sababu ni mdogo yako?
Hapana.
Aha.
Unajua maana nakwambia kwamba kuna vitu vingine ambavyo zamani tulikuwa tunaifanya kwa kukurupuka.
Ndio.
Usio unielewa? Hivi ushawahi kuona WCB labda msanii akitoka anakurupuka?
Hamna.
Kwa hiyo kuna ratiba ambazo zipo. Nafikiri hii management ambayo nilionayo iko very serious sana bro.
Ndio.
Zamani kwa tukikutana zetu tunajilipua, tunaanza kupost ma Insta story. Sasa hivi hamna hivyo. Kila kitu kinakwenda straight. Tulisema kwamba tutakuja kuwasema hawa kuja exclusive interview siku moja.
Ndio.
Na ndio hii imetokea. Amis Dalmo Boy hayupo Gapa Production, anajitegemea kama yeye. Wasijo Keys hayupo Gapa Production for now. Kuna vitu ambavyo kidogo vimemwingilia masuala kanisa kanisa. Sasa hivi ameokoka.
Wasije wameokoka.
Kwa hiyo upande wa Gapa Production hata ukiangalia pale kwenye biography yetu ya Gapa Production hawapo wote. Nazda alitoka kitambo sana.
Ndio.
Dogo Bades pia alitoka kitambo sana. Nafikiri hiyo show zao, nafikiri baadhi ya wengi wanajua hilo.
Tunajua hizo.
Kuna dogo ule mwingine ambaye tulitaka tumsaini lakini pia tulikuwa na yuko serious, tukampiga chini nikamuondoa.
Ndio.
So sasa hivi Gapa Production ina msanii mmoja, lakini after EP AF tunakwenda kumrelease msanii mwingine mpya on Gapa Production exclusive surprise.
Msanii atakuwa wa kike au kiume? Ndio tuambie sasa hivi, tuambie kidogo.
Hiyo sasa ni ya kipekee.
Mbona umetuambia vitu vingi sasa hivi unashindwa?
Amna. Yaani hiyo hapo sasa hii ndio surprise yenyewe.
Ndugu yangu, hebu jamani, Bin Justin hapa anatakiwa tuambie ukweli kwa sababu ametuambia vitu vingi vya ukweli, ameshafunguka vitu vingi sana.
Exclusive. Amna ndugu yangu.
Kwa ili swala moja aliwezi likamshinda yeye kutuambia ukweli.
Amna.
Hebu tuambie.
Amna. Jinsia mtakuja kujua after AEF EP, kwa sababu hivi kuna ngoma zake kama tatu hivi ambazo zipo tayari.
Ndio.
Kuna ngoma zake, acha ni kuonesha mara moja ili useme una jamaa tupiga nini.
Hebu ngoja nione kwanza.
Inaitwa Star Flow. Huyu hapa dogo. Unaona alikuwa yuko studio hapa anitumia Dani bro. Unaona? Project ya anafanya. Kuna ngoma zake. Hii ni payment ya nani ambaye alikuwa amalizia payment ya ku nani kidogo. Yes. Kuna ngoma zake hizi hapa. Ni drop huyu anifanye nini? Nafikiri ni drop.
Hebu ya drop.
Yes. Subiri, nafikiri zipo kwenye faili. Nafikiri Telegram huyu.
Hebu tuone kwanza kile anachotuambia. Nataka kutuonesha Bin Justin, mimi nataka nipate uhakika kabisa.
Yeah, nafikiri ndio hizi hapa, nafikiri unaziona mzee.
100%. Yes.
Unaona?
Oh, yeah.
Unaona kazi hizo?
Tano.
Kwa hiyo kazi
Sasa kwa wanakuja na video.
Kazi inakuja. Kwa ina maana mimi nimwambia kwamba sitaki nikupeleke mjini au labda nikuintroduce kwa watu kwamba tumesaini, tunataka tusaini na tuoneshe kazi zako ziko vipi. Kwa hiyo Yale masuala sijui ya kusaini kwa msanii afu unakaa miezi mitatu, miezi mitano.
Kwa na video mnaandaa. Kwa mnaandaa na videos au?
Hapana. Tunaandaa video. Nafikiri Peter akija hapa tunashoot video yake.
Au?
Yes.
So okay, sawa, nafikiri tumeongea mengi sana na BIN JUSTIN KS. Amefunguka mambo mengi sana, sana tena sana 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 sana.
Yes.
Lakini kikubwa zaidi ni tarehe 21 Disemba kuna uzinduzi mkubwa wa EP yake ambayo inaitwa AEF, Afro East Flavor.
Yes. Flavor.
Nafikiri ameshaelewesha hapo nini maana yake na vitu vyote ambavyo mlikuwa na maswali mengi ameshaweka. Hebu tuambie sasa kuhusiana na kiingilio cha AEF na watu wanawezaje kulipia nini vitu.
Yes.
Hebu tupe kwanza ratiba vizuri ili mradi watu wasije wakahangaika tena.
Yes, mimi nataka kusema kwamba mashabiki zangu wa BIN JUSTIN KS Simba, Bungwe Boys here. AEF EP inakwenda kutoka mwezi Desemba 21 mwaka huu.
Yes.
Ni EP ya kihistoria. Yaani ni EP ya kihistoria bro. Sijawahi kufanya EP kwenye maisha yangu. Hii hapa itakuwa mfano kwa wasanii wengine wajifunze.
Fanya na pale.
Sio unatoa EP sio kwa zako nyumbani. EP inatoka link hiyo. Hatutaki maana hivyo. Gharamia.
Unataka gharamia. Kwa hiyo gharama. Hebu kwanza Hebu tuambie kwanza kuhusiana na gharama.
Wagharamie. Wasanii wagharamie. Ah bro. Nimeharibu 7,000.
7,000.
Ukumbi ile ukumbi tulichukua 5,000 bro. Unajua, alafu ile ukumbi tulichukua mwezi wa 9 karibu sana. Sijui magharama ile, sijui mangoma nini, ina maana mpaka 7,000 bro.
Kwa na management nini?
Ah, imesaidia sana. Wala jamaa. Shut up. My bloody people, management, sijui nini. Ah, msaidia sana kiukweli. Yaani wale wanaitaka my bloody people.
Kwa hiyo 7,000
7,000.
Down.
Ndo gharama kila kitu. Yaani event, ngomas, sijui mixing za producers, mavazi, kuingia location kupiga zile pictures, vyakula, ticket, zile bana za nani, Zile banataka bana zile bana za EP, mambo mengi sana.
Bango nini? Zile bana.
Kwa hiyo magharama, manguo zangu za kuperform nazo nini, kwa hiyo zimefika 7,000.
Kwa hongera sana.
Yaani bro,
Mpiga mwingi.
Piga mwingi.
7,000 ya USA.
Kiingilio ni regular ni $20.
$20.
Cap ni $40. VIP vya yani wakubwa hiyo ni $50 guys. Kwa hiyo nahitaji support yenu.
VVIP.
Unajua event ni watu, event ni watu, na bila nyinyi watu hakuna event, tudanganyane.
Ndio.
Hata wasanii wakina Burna Boy, wanani, wasanii wakubwa wakubwa wakina Drake wanafanyaga zile kazi zao kwa ukubwa ili ziwafikie watu. Kwa hiyo sisi pia tunafanya kazi ili ziwafikie nyinyi watu. Kwa hiyo support yenu inahitajika sana kiukweli. Sio December guys, nahitaji sana kufika kwenu kwa muhimu sana. Mtakuwa mnisupport sana. $20 haiwezi kushinda au dola 40. Tunanunua viatu kwenye mawapi, kwenye masheni nini?
Yes.
Makatresa, masensa, masisa. 600 tunaribu 1000 kununua nguo tu za harusi nini. Why ukose kuja kusupport BIN JUSTIN kwa $20 au 40 au 50. Kwa support yako inahitajika sana guys. Na wasanii wenzangu mjitahidi sana kufanya event kwa ukubwa. Hey, unajua msanii mwenyewe akajitengeneza mwenyewe brand.
Au sio?
Fanya event kwa ukubwa, sio unafanya tu EP album kwenu sijui inatoka. Hakuna mtu ambaye atakuheshimu. Spendi karibu 7,000, 5,000 na wewe kidogo uone jasho la muziki wako.
Kweli.
Nawapenda.
Haya bwana, huyo ni Bungwe Boy, Simba kama Simba, King of Georgia.
Yes. Yes.
Au sio? Na sasa hivi wamekubatiza jina la King of Georgia sasa hizi. Kwa hiyo umebatizwa sasa hivi. So umekuwa King of Georgia.
King of Georgia bro. Nafikiri ndugu yangu.
Yeah, wewe sasa Sasa hivi ni wewe King of Georgia.
Sasa hivi. Basi sawa, tuende na hilo.
Alright, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana. Tusiwacheleweshe na kuwachosha, mambo mengi tumeshaongea, tumefunguka na Bungwe Boy Maseba mwenyewe.
Yeah. Sio December baby.
Yeah, sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka.
Jambazi TV.